Yes, bana, ni wiki kadhaa since Gigy Money apate ubalozi wa Win Princess na tunaona mafanikio yake kupitia Instagram, lakini pia kama ambavyo unaweza kumtazama anazidi kung'aa, mashaallah. Gigy, mambo vipi?
Ah, mambo poa sana.
Mzima?
Yeah.
Tuambie, na ni wiki kadhaa zimepita tangu umepata ubalozi wa Win Princess kupitia mitandao, tunaona mafanikio si haba. Ningependa nisikie kutoka kwako since umejiunga na Win Princess au since umepata ubalozi wa Win Princess, ni vitu gani ambavyo vimebadilika, lakini pia maendeleo yakoje?
Nikisema sijajua kwa wengine walokuaga na maubalozi yao wanaishi kama mimi au vipi? Mimi siku hizi hadi mwanzo namejisha hadi na juisi pochi. Umeelewa? Yaani kila kitu changu mimi kinakuwa kama nikiamua yellow yellow, ila hela ndo nyekundu. Sababu siwezi kuzibadilisha, ni za Jamhuri ya Muungano. Au nikuonyeshe, maana ukawahi kusema balozi.
Kibunda kipo.
Mashallah mwenzangu, ukitembea tembea mna moja ni wage 10,000 10,000.
Winnie Princess sio kinyonge.
Wewe mimi ni balozi ambaye nina hela sasa hivi. Kampuni yangu inanipa hela. Ngoja niwagee kwanza 10,000 10,000.
Malamba kwanza 10,000 10,000.
Kamata kamera.
Sio kinyonge hadi kameramani ala.
Mshika taa. Kamata. Maisha. Alafu atuendelee kuhusu, unaomba muongelee kwa respect, what is Queen Princess? What is Win Princess? Yaani Win Princess ni all about money. Ushindi ni papo hapo. Mimi mwenyewe ni balozi. Kuna siku nikajiunga bila kuiambia kampuni. Nilivyojiunga nikajaribu kubeti. Bwana mimi nimeshinda 200,000. Kwa hiyo unajua kuna ile nina hela tayari, alafu unaona kuna ushindi. So unaona Win Princess is not all about sport and betting. It can make you rich. Ni kazi pia. Kuna watu wana mikeka yao akikuonyesha imewatajirisha. Kuna watu mimi nawajua wanakula bata sana, wananunua sana vinywaji, wana pop. All about betting. Unakuta mtu yani ameshaweka maisha yake kwenye betting na sio kitu kibaya kama kwa mwizi. Hasa bora ubeti, bora uwe jambazi. Si bora ubeti zako, unaanza na jelo unajikuta una 10,000, 10,000, una 200,000, 200,000 milioni yao. So I think Win Princess wamekuja kufanya kitu tofauti sana kwa vijana pia. Ni ukiangalia tu kijana kishafika miaka 18 anakuwa mtu mzima. Kama mtu mzima huna kazi ya kufanya huu mji, utatolewa. Kwa hiyo Win Princess ni kazi ile, ukituliza akili unaangalia kila mtu ana laki namba zake, ni kujijua tu. Bahati yako iko leo huko unacheza zako. Mimi mwenyewe nina wewe nadhani kabeti siku nataka ada. Na wadada tena nahisi wasichana tukipata nafasi ya kubeti tuna maana si muda tunao na hela tunaijua. Ila watu wameweka kama hiki kakitendo ni kwa wanaume wa kaka. Ila shoga yangu mimi juzi nimebeti. Ah, siachi yangu kuonyesha hapa. Siwezi kuacha. Nionyeshe? Ah, unataka niloge. Mimi nakuonyesha tu jambo langu lilipofikia jioni leo.
Ni timu gani unashabikia hapa Bongo?
Ndio nakuonyesha, eh? Timu inayoshabikia hapa Bongo? Kiukweli sielewi nashabikia vipi, kwa sababu Simba wananichanganya, Yanga wananivuruga. Huyu mara apige saba, huyu mara afunge tatu. Nachoweza kusema tu mimi ni mtu wa betting, naweza nikabeti kwa Yanga nikiona wako mangamng'amu nje ya geti. Yaani nikioga tu hivi kwenye mikeka yangu naanza kuweka betting pale, nikishaona tu mbona Mayele anakimbia sana. Unaenda kuna beti Yanga. Naangalia mbona kama Simba leo bwana Chama Chora yuko very very mpenzi. Naona mpenzi anatoa hela leo na beti. Kwa hiyo siko very specific kwenye timu. I just do what gives me money. Ukiangalia Win Princess kusema uchague timu moja ni swala ambalo sio rahisi kama unavyoliongelea. Lazima uwe na timu tofauti ili pia ushindi wako na bahati yako iende na hiyo siku, si ndio? Na kama juzi nimebeti zangu kwenye nini ile Man City, mwenye mkeka umetema. Mashallah. Haaland hajafanya uongo. Kwa hiyo unakuta hivi vitu pia wasichana wengi tumejiweka kwenye michezo ya upatu sijui nini. Kama unaweza kucheza upatu ukasubiri milioni, wewe huku papo hapo wewe. Hamna cha mambo ya kikoba la nini, ni papo hapo umeweka 15,000 umecheza imeingia 50,000. Na unajua sasa michezo kama hii ya betting na winning na lucky, you have to draw your money. Watu wanataka kufanya, ukishazalisha beba kilicho chako, kafanya mambo mengine, rudi ucheze, kwa sababu Win Princess ipo kwa ajili ya kukupa wewe. We don't take anything from you. We give you money, we give you life, we give you support and we give you games. Sababu maisha sasa hivi pia hata kucheza Candy Crush bila hela nayo inachosha. Ah. Hapa cheza game lina hela. Yaani unacheza game unapoteza muda.
Kuna mtu sasa hivi anakuangalia.
Yaani haelewi chochote kuhusiana na Win Princess. Hebu mueleweshe.
Oh, hii nimwambie Win Princess ni online betting and sports na ni casino pia. Na nikisema Win Princess ni nini? Ni kama wewe sasa hivi una shilingi 10,000 yako lakini unatamani upate 50,000 na wewe mashallah sio mwizi. Huwezi kukimbizana na watu na vipande vya tofali ndugu yangu, watakutwike kichwa ubongo utaukuta watu na uchota hapo hawezi kuinua. So 10,000 yako unaifanyaje? Unaweka kwenye simu, unajisajili, unaingia tu www.winprincess.co.tz, alafu kisha maliza hapo. Unachokuwa unachokifanya pale unakutana na migemu kibao. Sasa wewe ukicheza bila kujiregister inakuwa ni free games. Sasa unacheza sudoku. Sasa ukishaingia Win Princess you have to register yourself. Kuna mahali pa kudeposit hela, jinsi ya kuweka hela, maelekezo yako kwa njia ya Kiswahili tu, kwa sababu Watanzania na Mungu wetu, unajua Baba Nyerere alituachia lugha ya taifa na tuko tayari kuipoteza. So Kiswahili kinatamba pale, weka malipo yako, mwaga mapesa yako, chukua hela yako hapo hapo. Yaani vitu ni it's all about money. Mimi nimeingia mara ya kwanza nilikuwa na 15,000, nimetoka na 200,000. Hapa ninavyokuambia nilikuwa nacheza. Sema tu mmenikuta, mmenikasisha utamu wangu. Na nacheza usiku vipi? Unakijua kinaitwa Vieta, sijui Vieta hicho, kipo huko kindege. Kile kindege kuna muda kinaenda hadi namba 100. Unakuta umeweka 10,000 unatoka na milioni. Mimi siwezi kuacha, waniue. When please siku kubeti. Mimi, yaani mimi na Baba Levo tukatukuta siku tunagombania mkeka. Uchanike utuchane, yani napenda na sio kupenda, napenda hela. I can do anything gives me money. Oya kubeti sio poa. Sababu unakuwa umeushikilia moyo wako kama kibakuli cha supu, hutaki mtu akutikise ikamwagika au ikakuunguza. Kwa hiyo ukiniongelesha muda ambao una beti pia unakuwa unanichanganya kisaikolojia na unakuwa unanichezea maisha yangu. Betting ni kitu ambacho halali, ndio maana hata watu wa betting pia wanalipia malipo makubwa sana serikali, na ndio maana wanatafuta mabalozi na watu wana makampuni tofauti tofauti. Ukitoa Win Princess wanaongoza, kuna wengine wanajitafuta tafuta huko, ila mimi kampuni yangu jamani inamwaga hela. Bwana mimi nashinda kama ni kune wigi au niliweke pembeni, ila nikisema hela sasa mimi sitaki kuongea, si unajua gari yangu imefika. Ndio utajua ujui. Nyinyi mtaniita mama mkubwa. Mtaniita Mami Gigi. Wanaanza kupiga au vindege fly. Okay. Wanajua nina hela, sina beti tu siku hizi nikibeti 500,000.
Kuwa balozi wa kampuni fulani inakuwa ni kama win-win situation. Upate pesa na lakini pia wao utangaze biashara yao na vitu kama hivyo. Tunakuwa tunahesabu mafanikio yenu kupitia mitandao kwa sababu mmekuwa mkiweka vitu kama hivyo. Lakini pia Instagram account yako kama ambavyo tunaona si haba, una post unaonyesha vile ambavyo unakipata kutoka kwa Winnie Princess. Tunaona matangazo ambayo unayafanya. Ningependa kujua kile ambacho amekulipa ni kile ambacho unadhani ulikuwa unakistahili, ulikuwa unakihitaji, kwa sababu tumekuwa tukiona watu wakipewa balozi fulani zinaishia tu Instagram kwenye press mwisho.
Mabunda.
Kwa Winnie Betty kweli.
Tulia wewe. Unajua unavyotaja jina la ni princess pia unamsema na Mungu mbele ya asante. Haicho ungekuwa hata unanipa 5,000 5,000 kwa siku. Wewe maisha mtaani unaijua. Kama ile mvua ilopiga jana ndo huna ubalozi, huna masikio popopo, utaimba ile nyimbo mapopo popo ameshalala. Mimi nakwambiaje hata wangenipa bukubuku. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye pia nimejituma sana nje ya mitandao, nimejituma ndani ya mitandao. Na anything you want to get it bigger, inabidi uonyeshe udogo wako na ukubwa kwenye kazi. Malipo sio maana wewe ni mdogo. Na nikisema ukweli, mimi ndugu zangu nalipo hela nyingi sana. Hela nyingi sana kwa kiasi kwamba siwezi kuipata kiurahisi kwenye biashara nyingine kama sio ubalozi. Let's say sasa hivi una receive milioni 3 kwa mwezi au 4. Kikawaida kuna jopo la wasanii na sanaa huko nje, hawana hata show. Hajui atokaje. Mtu anaharibika, anajikuta ana give up. Tunapitia stress, mtu anajihisi kama value imeisha. So ukishindwa kuwa mtu wa fadhila au kushukuru, unataka kuenda vibaya. Na ukihisi kama una thamani kubwa kuliko unachopewa, ndo hapo tunapoonaga mbona kama hivi jamani, mbona tumuelewi, mbona kama kadata. So you need to be grateful. Inabidi uridhike kwanza na unachopata na Mungu alipokubariki kwanza. Yaani hela zinakuja nyingi. Na mimi kwa sasa hivi nikwambie ukweli, sijui nikwambie kwamba hakuna kampuni kubwa ambayo nitafuti, ila tu nimekuwa msiri, nimekuwa na privacy, nimekuwa pia utu. Pesa zipo kwa sababu unajua watu wote wanakuwa wameshafanya kazi na watu wengine ila hawajaona faida. Wewe pia wanakuja kwako wana tatizo tayari la kuamini, wanajua tushampaga fulani kazi nguo Gigi ndo ataweza. Sasa wewe tayari una kitu kinaitwa uaminiki. Kabla kuomba hela, Inabidi watu wakuwazime imani then walipe furaha, and that's what I'm doing. Mimi waga hata hela sizichukui, naambia sikiza bro, give me your work, let me receive, then I'll give you my price. Na hakunaga mtu kagoma.
Nikirudi hapo kwenye privacy ambayo unaisemea, kuna watu wana wivu kwenye mitandao na of course umekuwa ukiweka
Na hivi na mimi win princess, sababu nimekuwa mdogo dogo kuliko Mandonga. Ah, unaniwezea wapi? Nisha win. Yaani mimi kumkando nisha win, nisha win, nisha win. Na nisha kwa princess kama ulioni taji wewe litengeneze kwenye kichwa chako niveshe. Yaani you can't compare. Hebu unataka kusemaje hawa watu?
hapo kwenye wivu. Juzi uliposti ukiwa umeshikilia Bible lakini pia ukaandika caption ndefu sana kidesign kama ulikuwa na approve, unataka ku approve wrong wale ambao wanadhani mafanikio yako yanakuja kwa sababu ya kwenda kwa waganga, kutoa kafara na vitu kama hivyo. Ile ilikuwaje mpaka
Kuna watu zipa tushaambiwa jamani mnaloga sana, tupeni waganga wenu. Tena mtu anambia Gigy midili siku hizi unaitwa wapi? Msichana mwingine ana taibu anakuambia Gigy nikutanishe basi na watu wa influencers. Na mimi wanipe ubalozi. Naambia do you think nimewafuata? Hata siwajui. Maybe kilichotujulishana ni kazi, kwa sababu amini Mungu yupo na tusiseme kama nataka kuwa bishop au nataka kuwa mama Katale, no. Kizazi chetu kimeishiwa imani. Kizazi chetu kinaishi sana kwenye matamanio. Kizazi chetu kinaishi sana kwenye beefing na mitafaruku. Kizazi chetu hakina support. Kizazi chetu kimemsahau Mungu, let's say that. Kumsahau Mungu ni nini? Kuanza tu kuamini kwamba mganga anaweza kwenda kukutibu kabla wewe hujaongea na Mungu unachokitaka ni kitu mbaya sana. Tumepoteza imani na siwezi kusema ni wao tu, mimi mwenyewe nishaikuwa labda mmoja wa hao watu. Naamini nimeamka nimenuna nini nimelogwa. Haiwezekani nikajikwaa chooni. Kumbe una wenge lako la NS. Wewe huoni mbele, jana ulilewa ulogwe na nani? Kuna muda upati hela, umekaa ndani unategemea hela ikufuate. Kwa hiyo unasema yani alonifunga safari hatari. Kumbe wewe mvivu tu. Fanya kazi uone. Sijui umeelewa. So na psycho pia unaweza kukaa na watu ambao una rafiki ambaye anakuambia tu ukiona wewe washakuchezea washakufunga. So imani ya Mungu ikiwa kwanza, au ukikaa na watu ambao wanamwamini Mungu kwanza kabla kujiamini wao wenyewe, ni kitu ambacho kinabadilika, ni kikubwa kuliko tunavyodhani. Simkatazi mtu kuloga kama imani yake iko hapo. Simkatazi mtu kufanya chochote, simkatazi mtu chochote na imani yake, kwa sababu Wahindi wanaabudu hadi ng'ombe na wana madini tofauti, Punjabi, Waislamu, Wakristo, sijui Dalit, sijui vitu vingi vingi vingi. Lakini imani yao inawaponya zaidi ya sisi tunavyodhani. Kwa hiyo kama una imani unachokifanya fanya. Ila imani yangu mimi nimemkabidhi Mungu kwa sababu nimepitia vitu vingi sana. Waganga wamekula hela zangu kaka. Peleka 300,000 sasa na mbuzi school kwa alikuwa nikula mamangu sasa hivi kwamba miguu imemvimba. Yaani unakuta sasa unamwaminije mganga afu anakuambia eti mshapicha? Yaani ndio yale nakwambia geti tumuombe Mungu jambo litaenda sawa. Sasa ingekuwa ni jambo la kumuomba Mungu tu. 300,000 yangu mbuzi wangu kaenda wapi? Kwa hiyo thought kama mimi ninavyoona kama movie ya Marekani Miracle. Ndio imani yangu kwa inanipaga hivyo kwa waganga kwamba yani mganga kwamba jambo lako linaenda inaweza katokea moto kama wa Zumaridi, jua likawaka. Kumbe bwana we. Ah, ganga Mungu wewe jisalie tu. Yaani mtu yote anaendelea kutaka kujua mimi mwenyewe sijui hata ilo furiko langu la uganga liko wapi. Naona tunapigwa misimu, emails zinaingia kama hela ndogo nakataa kwa sababu unachokideliver sio kidogo. Ni kikubwa. Alafu wewe ukiamini uchawi kila siku wewe utaishia hivyo hivyo mpaka unakufa, unamlisha mganga na familia yake anaongeza watoto, wewe huna hata mmoja wa kumtafuta. Acheni hizo imani, yeah.
DM ya Zari the Boss Lady ilikuwa ni ujumbe mrefu sana. Moja ya kitu ambacho nilikinote ni kuwa Gigy ulikuwa mchafu huko nyuma. Hilo ulichukua kama compliment au ulipokeaje?
Ngoja nikwambie kitu kuhusu Gigy. Gigy kutoa Gigy Money mnamjua mimi nina karakta yangu moja inaitwa Gift. Yaani wewe hata kama chizi vitu, oh my God, nishatukana mimi. Let me say this. Zari ni mtu ambaye maybe she wish kuongea na mimi muda mrefu sana. Sema mimi mama full of shit bro. You can talk to me easy. Kama sitaki pia. Pia I wasn't a fan. Hata yeye kuni DM na kuandika leo viandika, that means there's a love there. Don't take everything personal. Usikichukue kitu kwamba huyu kanichukia, Zari hanipendi. Sijui Zari ananionaje. Yaani Zari anataka kunichamba mimi, umeona eh? Alikuwa anampigia tu watu online, anakupigia wewe, anashusha sauti yake, ni mchafu ni na angetrend zaidi hata vile nilipopost mimi. Na nyinyi pia kumbukeni, msingeona kama nisinge posti. So mimi na maana sijui Kiingereza naongea nini na boss wangu Winnie Princess? Maana hana hata rangi nyeusi, hajachanganya hata kusema Mwafrika. Baba kitu cheupe cheupe, my boss is white in white out. White, everything is white, unanielewa dora dora. So kwamba Nilisoma vizuri. And she was like, during Tiffah pregnancy, I was looking at you like you was really dirty. Dirty in a lot of things. Dirty in mdomo, dirty in mind, dirty in wherever. Akarudi sasa, yaani ulikuwa unaonekana kama mtu ambaye haogi vile. Kama mtu ambaye haogi. Which is, you want me to lie? Unataka nidanganye kwamba eti no nilikuwa naonekana kama naoga wewe. That's not leveling up. Hauwezi ku level up kwa kukataa wewe ulikuwa nani. You can't fika unakotaka kama unakataa wewe ulikuwaga mchafu. Eti mimi kwa nabishana naje na Zari? Ngoja kwanza, nina Lamborghini au nina Lamborghini wananitokea chooni? Wewe mtafadhali. So speak of the Zari, the boss lady, for me kuniposti, kunipongeza, it doesn't matter alianzaje. She's my sister end of the day. Uganda, Tanzania, Kenya, we are sisters and we are family. Kusema ni jali Zari kazana Diamond na jali. Na ndio maana kipindi ya na Diamond na kuacha wa Diamond nawaambia mtulia mati we. Na kwa nini sasa hivi yeye kaona pia mwenyewe kajajaja kwamba mimi hajaniambia sijui wewe cha Diamond. No, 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 kaja yeye mwenyewe personal alikuwa ananipongeza. Na baada hapo tuna chat, nikuonyesha na message zetu, tuna vicheko huko, tunawacheka watu wengine sasa hivi.
Ujumbe ulipokea kwa ukubwa sana zaidi ya vile ambavyo labda watu wengine walitegemea na nini.
Watu wengine bwana angetumia, kuna mtu hapa sasa hivi kaka. So mbona usele? Akitumia message na Zari kidogo anataka ki screenshot kindege akakipost status Snapchat, yani kote. Mwingine angefanya na place. Sio umeelewa? Lakini let's say kwamba why wanawake tunaishia navyosemaga tunashindwa kusapotiana. Wewe sasa hivi mimi nimepata show Uganda kwamba nimekutana na Zari, nafikiri maisha yangu yatakuwa kama yako. Yaani mimi nitaenda sehemu kwamba nitahivi nitafikia Magomeni ya huko. Aka nafikia Masaki ya huko ni lazima cause connection, you know what I mean. Yaani sasa hivi nifike Nigeria, Bobrisky ataniacha mimi kakae nini Yoruba huko Yoruba State. Labda nifikie Lagos. Naongea na watu wakubwa and people need to know. Huu mchezo ni wa bahati kama Win Princess tu. Tengeneza connection mapema ili usije ukasema guys ukaingia live I'm in Kenya, si live nimepigwa na bomu, people help me save me. Save you where? Save yourself, my friend. Me I'm trying to save my mimi wananiambia utaki kusafiri, utaki, sio sitaki kwenda. Nafikia wapi? Wewe unataka chapati, unafikia wapi? Where? Hoteli ukiangalia dola 2000. Unataka nikafika siku moja nipige picha nirudi asubuhi? Huku unalia unaliangalia jengo huku ukalale barabarani? No, na bora you tell me 911, unajua mifimbo mianzi ilochumiwa mimi 911. Which 911 utakall 999 wewe? No, so mitandao ya kijamii na kumlinda mtoto naomba tuichukulie very sensitive tu, kuna vitu vingi vinaendelea. Kuna video mtu anaweza katuma tu ghafla mitandaoni bila kujua athari gani zikamkuta mwanangu. Mimi sana sana aniona kwenye TV. Hawa nyie kina Bona Bona, nyie Bona TV sijui wakina ICU hao wananizalisha yeye anakuambia tu mami I see you. They were bullying you, they were talking bad about you, but I love you. I'm like, yeah, you better. Sababu akashafika stage anaelewa kama mama yake ni mtu fulani. That's his big stage. Mama yake balozi wa Win Princess. Kuna muda unamkuta tu kakivaa kitisheti kama Win Princess, naambia ugali huo mwanangu, chezea ugali huo. Mambo na mazuri ya.
Sasa la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Oh, Mungu wangu, sijawahi kusema na comment nzuri kwa mashabiki zangu kama leo. Jamani, leo mimi ni mzima. First of all, kwanza sijalewa, pili naenda kulala. Tatu naumwa changu hatari la baridi. So nilikuwa napenda kusema nawashukuru sana. Let me be honest. Yeah guys, nyinyi hapo mna mchango mkubwa kwangu wa kunitukana. Mmenijenga, kunizomea ile michupi yake sijui nini mikufuli. Mmefanya Dizali mwenyewe kaliona hilo na ka comment. Amesifia akasema bwana wewe ulikuwa gataila wewe tambalala deki ila sasa hivi umekuwa mopu tunakudeki. Yani the difference between where you come from and where you are is because of my fans and it's you guys keep supporting me. Mimi nataka kuwa namba moja female gang gang gang. Yani natamba mimi na kwa mimi afu mimi nataka kuiokoa Tanzania, so make sure tunaokoa wote. Sawa. Yaani natamani kuwafanya hadi wale waliochezaga na umaarufu wao waone wao walipoteza dodo. Kwa sababu jamani mademu wote wa Bongo waliojaliwa kuwa na majina wameyatumia vibaya. I'm sorry to tell you this. Hamkutakiwa hata kufungua hizo biashara ili muende maoska huko, muende mawapi. Mtu sasa anaanza kuwaza vitambaa, anawaza mito yake, anawaza mafolonya, atawaza vipi jina? So unakuta tu Hamisa kila siku ataenda sana kutuwakilisha Nigeria kwa sababu amejua kubalance biashara yake na jina lake. Ila unakuta peji ya msanii imejaa mashuka, ubuyu, vitambaa, waganga, vijola, dawa za unene. So unakuta Kuna biashara za kukuvaa na kuna biashara za kukupoteza. Kuna vitu inabidi tufanye, lakini usisahau kilichokupa nguvu ya kufanya biashara yako ni umaarufu. Umaarufu ni zaidi ya kitu chochote jamani. Inabidi uheshimiwe, utumikiwe, na umaarufu ni kazi ya kila siku. Kama unavyoona mtu anaenda benki na anatoka, unamwona mtu anaenda ofisini, anakula lunch anarudi. Na umaarufu unataka effort pia. Watu wanaochukulia umaarufu ni bahati. Wewe ubahati hiyo uongo hiyo. Utumia mdomo wako kula.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.